Karibu kwenye channel yetu Mhubiri na Mshauri. Video yetu ya leo itasema juu ya Mkristo, unapokosa majibu kwa maombi yako utafanya nini? Kuna wakati unaweza kuomba, unaonesha Mungu hitaji lako, lakini hitaji lako halipate jibu, linakawia kupata jibu. Video yetu ya leo itatupatia jibu kama Mungu anasema nini kuhusu swali hilo. Kwa kweli mtu anapookoka ni haki yake kuomba na kujibiwa na Mungu. Ni haki ya Mkristo kuomba Mungu na kupata jibu kwake. Biblia inatuambia ya kwamba tuombe na inatuonesha umuhimu wa maombi ya Mkristo na pia inatuelekeza sisi Wakristo namna ya kuomba kwa imani na uvumilivu. Kuna shairi nyingi sana ambazo zinaonesha kwamba Mungu anasikia na kujibu maombi ya Wakristo au maombi ya waamini. Basi neno la Mungu tulisome katika Mathayo sura 7 shairi la 7 hadi la 8, na pia tutasoma Yohane ya kwanza sura 5 shairi la 14 hadi la 15. Nitasoma katika jina la Yesu. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, na kila atafutaye hupata, naye abishaye atafunguliwa. Ni neno la Bwana. Yohane ya kwanza sura 5 shairi la 14 na shairi la 15. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, kwa kuwa tukimwomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tunajua ya kuwa atusikia lolote tuombalo, twajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Twajua ya kwamba tumepata jibu ya ile tuliyoomba. Alafu kwa nini maombi kuna wakati hayapate majibu au majibu yanakawia? Chanjo inaweza kukua nini? Mungu wetu anapenda kutusaidia kupitia ulizo hili ambalo Wakristo wengi tunajiuliza wakati maombi yetu inakawia kukosa majibu. Kwa kweli Mungu anasikia maombi yetu sababu ni yeye anatuambia tuombe, lakini kuna mambo fulani ambayo yanaweza kuacha maombi yetu yachelewe au maombi yetu yakose kupata majibu. Neno la kwanza ni wakati tunakuwa na upungufu wa imani. Yakobo sura 1 shairi la 6 na la 7 inaeleza kuwa tunapaswa kuomba kwa imani pasipo na shaka. Shaka inaweza kuwa kizuizi wakati tunapoomba. Mara tunapoona mzigo inakuwa mzito, kuna wakati tunaingiza mashaka ya kwamba jambo ni kubwa sana na haliwezi kupata majibu. Shaka ni kizuizi cha maombi kujibiwa. Yakobo anatuonya, anatushauri tusiwe na shaka. Shairi la 6 na la 7 linasema, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na kule. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Wakati unapoingiza shaka ndani ya jambo ambalo ulilolionyesha Mungu, unaloliombea, usizani ya kwamba utapata majibu. Jambo la pili ni kwamba labda umeomba haupati majibu kwa sababu sio mapenzi ya Mungu. Maombi yetu tunakuwa na mahitaji ambayo tunamuonesha Mungu, lakini kama haiambatani sawasawa na mapenzi ya Mungu, hatuwezi kupata jibu. Biblia inatuambia ya kwamba mtu akiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu atapata jibu. Ni ya muhimu sana tunapoomba tujue kusikiliza, tusikilize na roho iliyo wazi kama hii jambo ambayo tunayoiombea ni mapenzi ya Mungu. Hii jambo Ni ile ambayo tulisoma katika Yohane ya kwanza sura 5 shairi la 14 ambayo ilisema tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Jambo la tatu, dhambi nayo inaweza kuacha maombi yetu isipate majibu. Zaburi 66 shairi la 18 inasema, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Dhambi inaacha Mungu anakataa kusikia maombi yetu. Anasikia maombi yetu kama kelele masikioni mwake. Kama tumeingiza dhambi katika maisha yetu, Mungu hawezi kusikia maombi yetu. Jambo la nne ni kwa sababu kuna maombi ambayo tunayaomba lakini tukivutwa na tamaa zetu. Yakobo sura 4 shairi la 3 inasema, mnaomba wala hampati kwa sababu mnaomba vibaya ili muvitumie kwa tamaa zenu. Mungu anatofautisha hitaji na tamaa, na Biblia inatuambia ya kwamba tamaa inazaa dhambi na dhambi inazaa mauti. Jambo la tano ni vita vya shetani, na hii tutaipata katika kitabu cha Danieli sura 10. Unaweza kusoma yote, lakini tutasoma tu mashairi machache ya pili na ya tatu, na tutaruka kwa shairi la 11. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma 3 kamili. Sikula chakula kitamu, wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma 3 kamili yalipotimia. Shairi la 11, akaniambia, E Danieli, huyu ni malaika. Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Ujameni alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao makuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Shetani amejitia katika maombi, katika jibu ambalo malaika alikuwa analeta kwa Danieli, alafu akamupiga vita katika wingu ili huyu malaika asiweze kufikisha kwa Danieli jibu lake. Na Danieli alifanya siku 21 akiomba, akifikiri kwamba jibu haliko, lakini kumbe jibu na limekuwa tayari. Alafu Mungu alituma malaika mwingine Mikael kuja kumsaidia huyu malaika aliyekuwa akileta jibu ili Danieli aweze kupata jibu lake. Shetani anaweza kujiingiza ili mahitaji yetu siweze kupata jibu kama vile alivyokuwa Danieli. Haya ni mambo ambayo tumeonesha ya kwamba yanaweza kuacha kuwe kizuizi kwa kupata jibu ya maombi. Lakini wewe kama Mkristo, mimi kama Mkristo, nifanye nini kama jibu inakawia au haitokei? Jambo la kwanza, Mungu anatuonya tuendelee kuomba na kuwa na imani. Tusiache kuomba na kuamini. Luka 18 shairi la kwanza na hadi la 8 inaonesha hapo mfano wa mama mjane mmoja ambaye aliendelea kuomba haki yake muda wa siku nyingi, na mhukumu ambaye aliona mjane huyu amemsumbua, kwa mwisho alifikia kumpa haki yake kwa sababu mama huyu alikazana. Na Yesu alimsifia akisema, je, nitakaporudi nitakuta imani iko? Tuendelee kuomba na kuwa na imani. Jambo la pili, tuchunguze maisha yetu. Kama jambo linakawia kufika, chunguza maisha. Labda kuna kitu ambacho kimejiingiza katika maisha yako, labda ni dhambi.
Inua maisha yako kwa Mungu. Na zaidi tunapokuwa katika kumwomba Mungu, tusikose kuomba nuru ya neno la Mungu ndani ya maisha yetu. Unapoomba, umsikilize pia Mungu anasema nini kupitia neno lake, sababu Mungu anatujibu kupitia neno lake. Na unaposoma neno lake, anapokuangazia humu, unaweza kuona ni nini ambayo imekuwa kizuizi kwa maombi yako, au kama Mungu atakuonesha ya kwamba kuna dhambi ambayo imejiingiza, basi itakuwa wakati ambao unaweza kutubu na Mungu atakusamehe. Tuwe tayari kumsikiliza Mungu wakati tunapokuwa na maombi, tunapokuwa na hitaji ambalo tunamuonesha Mungu. Nakumbuka siku moja nilikuwa ninaombea jambo fulani, na wakati nilipokuwa nikiomba kabisa nimechoka, Mungu aliniambia kupitia neno lako ya kwamba maombi yenu imepata majibu, lakini majibu haya yatakuja kwa etape par etape. Sijui kama nitasema nini kwa Swahili. Haitakuja kwa mara moja, lakini itakuja kwa etape par etape. Hiyo ilikuwa jibu, kwa sababu Mungu anajibu kweli. Na kweli niliendelea kuona ya kwamba ni kweli Mungu kuna jibu hiyo hitaji. Jambo la tatu, tujifunze kuwa wavumilivu. Sisi watu hatujue kuwa wavumilivu. Tunapoomba Mungu, tunapoweka hitaji yetu mbele ya Mungu, mara tunafikiri mara moja tupate majibu. Lakini uvumilivu nao ni kitu ya maana ndani ya maisha ya mwanadamu. Muda wetu sio muda wa Bwana. Muda ambao sisi tunajipatia sio muda wa Bwana. Ukisoma Zaburi 27 shairi la 14 inasema mambo haya: umngojee Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam mngojee Bwana. Ngojea Bwana. Bwana ana muda wake, na sisi watu tunakuwa na muda wetu, alafu tungojee muda wa Bwana. Hii itatusaidia kukaa kimya na kutokuingiza mashaka na manunguniko ndani ya maombi yetu, kwa sababu kama tukiomba na mashaka, Biblia inatuambia kwamba hatutapata. Tukiingiza mashaka, tutakuwa kama mawimbi ambayo inatupwa huko na kule, mawimbi ya bahari. Na jambo la mwisho, tuombe tukitafuta mapenzi ya Bwana ndiyo yaweze kufanyika, kuliko kuomba jinsi tunavyotaka. Tunaweza kuomba basi, Mungu, nimeomba hitaji hili, ila mapenzi yako ndiyo yafanyike. Hii ni kwamba katika maombi yetu tujifunze kuwa wanyenyekevu na kutafuta mapenzi ya Bwana ndiyo yaweze kutimizwa. Lakini tuendelee kuomba, kwa sababu kama jambo ambalo uliloliomba sio mapenzi ya Mungu, Mungu atakuambia tu jambo hili sio lile ninalotaka, lakini utafanya hivi. Na Mungu anapokuambia utapata mwelekeo, na huu mwelekeo utakupatia nguvu katika maombi yako au katika kungojea jibu ya maombi yako. Yesu anatufundisha mfano katika Mathayo sura 26 shairi la 39, wakati alipokaribia kufa. Yesu alimuomba Mungu, Baba, ninaomba unipitishie hiki kikombe, bali si kama mapenzi yangu, ila kama ni mapenzi yako. Na pia katika sala ambayo aliyofundisha wanafunzi wake, aliwaomba, tunapoomba Baba yetu aliye mbinguni, pia tumuombe basi mapenzi yako yafanyike. Tuombe tukitafuta pia mapenzi ya Mungu. Basi ndugu mpenzi, hii ndiyo somo ili itusaidie katika safari yetu ya kwenda mbinguni, itusaidie wakati tunapokuwa katika kipindi cha kuombea jambo fulani. Na sisi wanadamu tuko wenye hitaji kila siku, kwa sababu tungali katika mwili, tukijua ya kwamba yeye ndiye anafanya vitu vyote, na kile anachokifanya anakifanya kwa muda wake, anakifanya kwa wakati wake, ila anatuomba tuendelee kuwa waaminifu kwake na kumtegemea. Asante ndugu kwa kuweza kufuata video yetu, na kupitia video hii ninakualika pia kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, ili akusaidie Kutembea katika mapenzi ya Bwana hapa duniani. Kama hauja subscribe, uweze subscribe ili tuweze kuwa na watu wengi katika shene yetu Mhubiri na Mshauri. Mungu akubariki. Asante.